Nimeshangazwa na mtoto wangu. Sisa ni mtoto wangu wa mwisho. Na Sisa nilimpata kwa kisu, tena amekufa kwa kisu. Imekuwa kushangaa sana. Kwa sababu amekuwa mtoto mchangamfu. Mimi ndio nilitamani sana Sisa atahiri, nitoke kwa hiyo chapter ya kutahiri watoto. Lakini imekuwa maajabu ya kushangaza kumpoteza mtoto kwa njia ambayo sielewi. Nikaonyeshwa mtoto, babaka akakuwa na furaha, akanikaribisha, akaniambia kuja uone mtoto. Mtoto amekuwa hali mbaya, lakini saa hii daktari mwenye alikuwa naye hata amefurahi sana juu mtoto ndio huyu amemleta hapa. Sasa tunangoja tu apate nafuu tuende nyumbani. Nilienda nikaangalia mtoto, nikaona mtoto anajaribu hata kuamuka, tunamshikilia anapinduka mwenyewe, na akikaa hata kama unaweza kumuita anaweza kuangalia. Nilipoangalia mtoto, daktari akasema endeni nje tusikue watu wengi. Nilibakisha baba yake. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa kuonana na mtoto. Baadaye nilisikia mtoto ametuacha.